Moja kati ya shida kubwa watu wengi wana face is ku trade continuation entries and kwenye ku trade continuation entries most of the people wanashindwa ku connect time frame. Sasa kuna kitu kidogo sana ambacho nimekuja ku realize. I can actually call it two time frames confirmation, yani confirmation ambayo inafanywa na time frame mbili. Kwa lugha nyingine, let's say kwa mfano you wanna make sure you wanna trade on daily, sawa? So if you wanna trade on daily, weekly has to give you hiyo alert kwamba daily is a safe place to trade. So tunaelewana? You wanna trade at 1 hour, so 4 hour must give you ile safety kwamba okay, you are good to go. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu tulipokuwa tunasoma mambo ya time frame relationship na mambo ya time frame coordination, tukuja kuona kwamba okay, daily relates to 1 hour according to time frame relationship, ndivyo? Tunakuja weekly, tunakuja relates to 4 hours, ndivyo? Tukasema kama monthly relates to weekly, relates to daily, okay? Manake the highs and lows ambazo zinatengenezwa katika daily, katika 1 hour, considering ile period separator inaenda kutengeneza daily candle. The highs and lows ambazo tunaziona katika 4 hour zinaweza kutengeneza weekly candle. Na hapa watu wengi sana wanachanganya. Ukiweka period separator sometimes unaweza ukaona, yani si kuna ile period separator kwa hiyo ukienda utaona highs and lows kwenye 4 hour, lakini kuna ka space kadogo kanabaki hapa. Aka ka space aka maybe siku nyingine tutakuja kuzungumzia sana, lakini of course kwenye kitabu pia nimezungumzia. Kuna kitu kinaitwa Sunday candle. Yani unajua yani mataifa yanatofautiana masaa. Kwa kuna wengine Jumatatu inawahi kuanza kabla ya wengine Jumatatu kuanza, umenielewa? So kwa mfano Marekani, sisi huku Jumatatu kabisa imeshaanza, wao tayari ni wao bado ni Jumapili. Kwa hiyo wao wanaitamu ile candle inaitwa Sunday candle, na ndo maana unaona ukienda kwenye period separator unaona kama ukienda kwenye weekly, yani weekly kwa mfano ikiwa Monday unaona kama bado haijamaliza ku trade between the period separator ukiweka kwenye 4 hour until Monday mida fulani hivi ambayo kule ni asubuhi, kule ndio soko kwao limefunguka, yani until kwao kule ni kama muda ambao soko unafunguka, then ndio utakuta hii space imekuwa filled, ambapo sasa huku tayari ishakuwa Monday hivyo. Kwa hiyo Tuesday unaona ngoma inakuwa imeendelea endelea. Kwa hiyo yani kuna kitu kinaitwa Sunday candle, yani Sunday candle hivyo. Nadhani you can search hicho kitu na mtakuwa unakielewa, sawa. Lakini kwenye monthly the same, manake you will see ukienda kwenye daily utaona the highs and lows ambazo ziko between the period separator. Kwa manake sisi we trade, tuna trade katikati hapa, tuna trade within hizi hapa, sawa. Sasa concept ya two time frame confirmations, manake tunakubaliana kwamba kama we were trading in 1 hour, kitu ambacho kitakuwa kinatupa ugumu kufika kwenye daily, maanake ni time frame ya 4 hour, as in ndo time frame ambayo labda ipo katikati, si ndivyo? Tukiwa tuna trade 4 hour, maanake time frame ambayo inaweza ikatuzuia kufika kwenye weekly ni time frame ya daily, si ndivyo? Yani these structures kwa lugha nyingine sio kwamba itatuzuia actually, yani tunaweza tukasema, tunaweza tukaiweka kama hivyo itatuzuia, ama inaweza ikasababisha movement isiwe a direct movement, umeona, ikawa labda na more retracements, umeelewa hivyo. Sasa na tunavyojua sisi unavyofundishwa soko unaposema inatengeneza highs and lows, haziendi tu hivi, haziendi tu hivi, haziendi tu hivi, yani zinakuwa zinaenda tu hivi, obvious everybody could be profitable, si ndio? Kwa hiyo utakuta zinaenda hivi, mara imegonga retracement kubwa, mara imeenda kidogo, mara imerudi tena kidogo, mara imeenda imevunja juu, imefanya hivi. Sasa nini kinapelekea kitu kama hicho hapo ambacho nimekionyesha hapo? Nini kinapelekea hizo movement hizo? Ni namna ambavyo hizi time frame zina react. So kuna fact kubwa sana ipo behind ability of price to close above or below a previous swing point, na Hiyo previous swing point ni ya time frame gani? So let's say kwa mfano wale watu ambao wanapenda sana kutrade lower time frame, si ndivyo? Unapenda kutrade lower time frame. Kwa kama unapenda kutrade lower time frame, kwa lugha nyingine manake let's say mimi lower time frame yangu ni 1 hour. I don't trade below 1 hour. So let's say kwa mfano umeona structure nzuri imekaa hivi, labda umeona structure imekaa hivi, imevunja huko juu, wewe unasema okay, hii ilikuwa ni resistance stand to support, price kupoteza new high, na hii nimeiona kwenye 1 hour, so price unasema ikija hapa nitaichukua entry, nitaenda huko. Of course you are very right, upo sahihi sana kufikiria katika misingi hiyo, kufikiria kwa namna hiyo, lakini there is something ambacho unakuwa unashindwa kuiconsider ni kwamba je, price ilivyotengeneza new high katika 1 hour time frame, katika 4 hour time frame kilitokea kitu gani? Kwa sababu kama price imetengeneza new high kwenye 1 hour time frame and then ikashindwa kutengeneza new high kwenye 4 hour time frame, probability ya hii eneo kufeli wewe ni kubwa sana. I can say 70% because I'm speaking this from experience. So probability ya ile eneo kufeli ni kubwa mno kwa sababu hatujapata confirmation. So if you want to trade smoothly, nicely, when usipate shida shida sana, manake you have to have two time frame confirmation. Itakusaidia sana sana sana, especially kwenye protections. Umeona? Mimi I can give you just few examples ambazo nadhani from these examples mnaweza mkanielewa. Natoa mfano. Let's say kwa mfano wewe na tatizo liko hivi. Tatizo most of the traders wakifungua, yaani mtu akifungua chart anafungua 1 hour, anaangalia order block, anaangalia trend na nini, then haangalii time frame kubwa imefanyaje, kwa sababu price, kumbuka, cha kwanza inabidi tusisahau price inatoka kwenye point of interest, one point of interest to another point of interest as in higher time frame, sawa. Lakini pia price moves from internal liquidity to external liquidity. Kwa hiyo maki unapokuwa una movement ya price inafanyika, you have to consider each and everything. Itakusaidia mno. Huwezi kuanza kuframe trade yako katika 1 hour, umeona? Itakupa shida, itakupa shida time. Kwa nini? Kwa sababu sometimes utakuwa unajikuta mbona unapata loss, kumbe upo against the direction. Mimi nakupa tu mfano mdogo. Let's say kwa mfano hapa kama hapa mentor alikwambia tafuta trend, unatafuta trend, unasema okay, price imevunja juu, kwa unaandika unasema hiyo validation, unasema this ndio invalidation, unaangalia hapo unakuta hii hapa ni flip level, umeona? Kwa ngoma ikija hapa inafanyaje? Ina buy, inaenda huko juu, umeona? Na unasema ngoma inakuja huko ina buy kwa sababu nini? Inaenda labda inaenda kufuata kitu kama hiki, inaenda kufuata kitu kama hiki, labda inaenda huku kutengeneza new high. Of course sio kwamba wewe umezungumza uongo, you make sense actually. Lakini je, kipindi market imetengeneza new high katika 1 hour, je, swali, je, ilitengeneza new high katika time frame ya 4 hour? Yani did you see that trend katika 4 hour? Umenielewa? Yes. Kama the trend ambayo ulikuwa umeiona pia katika 4 hour, yani ilivyotengeneza new high katika 1 hour, at the same time ikatengeneza katika 4 hour, wewe unakuja hapa una trade, lakini umeona sasa ukitrade hapo imetengeneza new high katika 4 hour, lakini ukitrade hapo price inakuja inakupasua. Inakupasua kwa nini? Kwa sababu you didn't consider kitu kinaitwa point of interest. Kwa kitu hichi nachoenda kuelekeza hapa, umeona ni kitu ambacho yani sio kitu ambacho utaenda kukifanya tu utakipata, na ndio maana nimetolea mfano kwa sababu unaweza ukafanya hivyo na kikakunyenga. Umeona? Kwa nini? Kwa sababu you didn't consider. Kumbe price tayari ilishafika kwenye previous monthly highs ambayo ilikuwa kama point of interest hapa we can say, na price imeshindwa kufunga huko juu. So obvious price imeshindwa kufunga pale, obvious we are looking for sales, na ndio maana price imeanza kufanya, imeanza kumwagika. Okay, imeanza kumwagika. Lakini kitu kingine pia ukija kuangalia hata kwenye weekly, huko kwenye monthly mbali, kwenye weekly price ilikuwa imetengeneza new high hapa, sio hivyo? Na price imefika imeshindwa kufunga hapo juu. So probably kama imeshindwa kufunga hapo juu, kama tunataka kufanya continuation juu, price has to find a good level Ya kuja kupanda kule juu. Probably I'm looking forward maybe katika this level hii price maybe ije ifanye this retracement and then ipande kuelekea huko juu, okay? So probably price maybe is looking for that good level kwa ajili ya kufanya hiyo retracement, kwa sababu level hii imekataa. Ilikuwa ni level nzuri ya weekly kwa sababu ilikuwa ni zone flip na price ikaja ikareact vizuri ikaenda mpaka kule juu ikashindwa kutengeneza new high. Kwa hata kama entry ulikuwa unachukua maeneo haya, this was the point where you were supposed to say no to nanili to kwa sababu hii ndo major structure. Sasa ukizungumzia major structure ndo hii ambayo ilikuwa bullish, okay? Hii ndo major swing point kwa lugha nyingine. Kwa mtu ambaye anatumia lower time frame angeweza kufanya maamuzi kama ambayo niliyokuwa nimeyazungumzia pale, akafikiri kwamba price bado inafanya kwenda juu, kumbe katika higher time frame ndio hivyo. Kwa it is better, yani kitu cha kwanza, if you don't know point of interest, you're fucked in the market. So it's better kujua price imetoka wapi na kwa nini na inaenda wapi na kwa nini, then ndio uende katika lower time frame. Na ndio maana nikasema hichi kitu nachoenda kukielezea hapa, two time frame confirmation, ni kitu ambacho utakifanya kwenye continuation entry, lakini you have to make sure price imetoka katika point of interest. Yani point yangu kubwa kwamba price iwe imetoka katika point of interest ambayo higher time frame point of interest. That this will make more sense kama ukiweza kuzingatia kitu kama hicho nilichokisema. Okay, so kitu nilichotaka kukizungumza sana ndo hichi sasa naanza kukizungumza. So si tumeona hapa, let's say kwa mfano hapa umeona price imeenda imeshindwa kutengeneza new high kwenye weekly time frame, si ndio? Maanake weekly imeshindwa kutengeneza new high. Kwa hiyo ukienda kwenye daily, mtu mwingine anaweza akaona kwamba this level ilikuwa ni level nzuri ya kufanyaje, ya kubuy, kwa sababu si inaonekana this level ilikuwa ni level nzuri ya kubuy. Umeona? Na hichi kitu mimi nimekiobserve juzi, yani nimekiobserve sana juzi kwamba kwa nini sometimes unaona levels kama hizi very clean levels, lakini utakuta price inafika na inapitiliza hizo clean levels. Nikaja kugundua kwamba tunakosa confirmation kutoka kwenye time frame iliyo kubwa. Kwa hiyo kama price inavyoshindwa kufunga kwenye previous swing point katika time frame kubwa, tena ukiangalia pia hata daily pia imekataa. So katika time frame kubwa, let's say kwa mfano katika time frame ya weekly imeshindwa kufunga, sawa. Kwa maana yake nini? Yani buyers they are not, hawapo buyers wengi ambao wako willing to take this market to the upside. That is the meaning. So trying to buy, kwa sababu kumbuka hii movement imeanzia wapi? Hii movement imeanzia hapa hapa. Sasa I'm explaining according to buyers and bears. Movement imeanzia hapa, manake if kuna orders ambazo zipo nyingi, manake orders zilianzia hapa, umeona, kwenda juu. Sasa lugha nyingine, katika hii yote humu wote humu, manake people are trying to push the market to the upside, lakini wakashindwa kuendelea kufunga huko juu. Ndio maana unaona hapa there is a lot of wicks hapa, sign kwamba there is a lot of force coming from juu kuelekea chini, okay? Na kweli kwa sababu tulikuwa tumeshafika katika previous monthly high, we believe in the higher time frame there is a lot of liquidities in the higher time frame compared to the lower time frame, okay? That's why we have this movement. Kwa hiyo that's why hili eneo hapa ni kama limefanya kama limekataa. Kwa hiyo looking at this market, of course, if naweka karata zangu, umeona price has to come either hapa ndio iondoke, au inaweza ikaja hapa pia ikapitiza kwenda chini, we don't know. Kama we are still looking for bullish, sawa, manake price maybe will come hapo and then maybe itakuja huku juu creating a good level labda, umeona, then ndio ifanye ndio iweze kuondoka, okay, ama ije iendelee kuvunja iendelee chini, kwa sababu tayari price imetoka kwenye previous monthly lows. Lakini according to the weekly time frame tunaona bado price inatuambia kwamba bado mimi I am bullish. Kwa hiyo manake probably alitengeneza new high, so probably anakuja kufanya retracement, probably ana look for these highs ambao these highs zipo katika major major structure, okay? So hata unavyotaka kutrade structure ya 1 hour yoyote ile, make sure umepata confirmation kutoka kwenye 4 hour. Na hii pia itawafaa sana wapenzi wa wale wanaopenda sana kutrade continuation.
Wanaopenda kutrade continuation itakuwa ni rahisi kwao kwa sababu I think this is one of the ways ambayo unaweza ukapata hiyo confirmation ya hiyo trade. Mimi natoa mfano, let's say kwa mfano price ikitengeneza new, kwa mfano hapa imetengeneza high, imetengeneza low, imetengeneza high kwenye 4 hour. Kwa hiyo ili eneo, let's say kwa mfano ili eneo hapa unasema kwamba mimi nataka nije ni trade hapa. Hapa sasa ndo utaenda kwenye 1 hour, sasa utaenda kuangalia level ambayo ipo katika ile eneo ambayo inaweza ikakusupport wewe kufanya kwenda juu, yani kufanya continuation ya nini, kufanya continuation ya nini ya hiyo bullishness. Okay, so inakuwa ni rahisi sana when price makes a new high. Kama unataka kutrade one hour, make sure price imetengeneza new high katika nini, imetengeneza new high katika 4 hour. Hicho kitu kitakusaidia sana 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 sana. Okay, so if price does that, inakuwa ni rahisi sana kufanya maamuzi, kwa sababu unakuwa unafanya maamuzi ya kitu ambacho unakuwa unafanya maamuzi ya kitu ambacho unakuwa una uhakika nacho. Umeona? As long as umeona new high imetengenezwa katika 4 hour, just go make decisions until price itengeneze new high katika 4 hour. Na you can look at the trend, yani kwa mfano labda hapo umeona price imeenda imetengeneza new high imerudi, kwa hiyo unaona this is good na una trade, take profit is when the price makes a new high ama fails to make a new high. Kwa hiyo ndio maana ukienda hata kujifanyia observation unakuta kuona kwamba levels ambazo unataka kutrade 1 hour, make sure 4 hour imekupa confirmation. Okay. Unataka kutrade level ya 4 hour, make sure daily imekupa confirmation. Okay. So you have to make sure, umeona, hiyo itakusaidia sana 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 sana, na that is what we simply call yeah, time frame, hiyo double time frame confirmation. Okay, especially kwenye continuation. Okay, so unaweza ukaenda ukafanya observation sasa mwenyewe, ukaenda kuangalia namna gani ambapo price inavyo move na ikitengeneza new high katika 1 hour, what happened, hiyo new high ikiwa kama haijawa visible pia katika 4 hour, umeona. Kwa hiyo sometimes ndio tunapata ile utakuta tunapata ile swing point exhaustions, yani utakuta price imeshindwa kutengeneza new high katika time frame fulani, so price ina try kurudi katika time frame fulani katika kutafuta more liquidity ili iweze kapush. So hii scenario ikitokea kwenye reversal, inakuwa treated of course tofauti kidogo. Ndo ikitokea kwenye reversal ndo tunaitaga mara nyingi shift coordination, yani kwamba namna ambavyo time frame ina shift kwa coordinate time frame mbili ili uweze kupata confirmation. Yani kwa mfano umeona price imevunja structure let's say ya 1 hour, you don't trade that structure until it confirms with 4 hour. Okay, lakini so far the way I'm treating market, mimi shift naiangalia katika time frame moja tu, naiangalia shift katika daily time frame, kwa sababu unavyokuwa unasema mimi I'm looking at the shift, maana yake shift of what? Kwa sababu unavyosema price imeshift, imeshift nini? Imeshift trend. So mimi trend change naiangalia katika daily time frame. Zaidi zaidi ya hapo naona kwamba price bado inatengeneza new high no matter how the price itafanya kwenye lower time frame. Nakupa mfano, kama ukiwa unaangalia lower time frame hii hapa, mtu ungeita labda shift, ungeita shift hapa, ungesema market imeshift inaenda huku chini, lakini katika daily time frame price bado ilikuwa inafanya continuation ya kufanya kubuy, umenielewa? Kwa hiyo price ilikuwa bado ipo katika bullish continuation, okay? So katika weekly pia it is the same. Kwa hiyo manake unachokiangalia ili kusema hii market imevunja structure, umeona, lazima uangalie effect. Kwa lugha nyingine, effect inayofanya katika lower time frame inabidi iaffect kwenye effect, inabidi iaffect higher time frame. Yaani hii kauli natafuta namna ya kuweka vizuri ili kila mtu anielewe. Kwa lugha nyingine, for example, when it comes to shift, kwa mfano unasema ni shift, price ikiwa imevunja daily, Time frame ambayo mimi naiangalia ishift, manake lazima hata weekly time frame ikubaliane na kitu kilichosemeka kwenye daily. Kama haitokubaliana, then weekly itakuwa kama zuio, itakuwa kama FTA ambayo inakataa movement ya daily. Nakupa mfano. Kwa mfano hapa.